Sisi tunakwenda kuwafunga Yanga kwa sababu tatu za kimsingi. Sababu ya kwanza ndio tuna timu bora kwa sasa kuliko Yanga. Sababu ya kwanza. Na hata ukiangalia umiliki wa mpira kwa maana ya michezo yote kiujumla, Simba anaongoza. Ana asilimia nadhani inaweza kafika 70 au 74 au tufanye 100. Kwa nini tuweke 74 tuwe waoga? Inawezekana 100 katika umiliki ukilinganisha na timu zote za ligi kuu na Yanga akiwemo. Lakini pili, magoli aliyofunga Simba yawe 48 50, akufunga matawi, yani akufunga Mo Family. Hatuna Mo Family katika ligi. Tunacheza mechi ngumu kupita maelezo. Sisi tunamfunga Mashujaa, wachezaji ukiwavua viatu, yes.
Zenye
Wachezaji ukiwavua viatu unawaonea huruma. Lakini wenzetu 3-2 na Mashujaa uwanja wa KMC leo anawapa AG boost, kesho anawapiga 5. Wewe una timu brother, unaungaunga matokeo. Sisi tunaenda kumfunga Yanga, tunao sababu kwamba tuna timu bora kuliko Yanga na sisi ndio tuna haki ya kufunga kwa maana ya namna tulivyo na maandalizi. Sisi hatujaacha kitu chochote.
Ni ukubwa wa mchezo ndo unafanya mambo haya yanakuwepo. Mmecheza mechi nyingi, ukiachilia hii mnayoiendea hivi sasa, lakini hayo maamuzi ya waamuzi pia yalikuwa yakisikika kwa watu wa Young Africans wakisema Simba ni wanufaika wa penalty hata zile ambazo hazikupaswa kuwa penalty. Hasa hili ni kwamba kila mmoja anaweka kwa upande wake kwamba Mwamba Ngoma anavuta,
Jafeti, kwa mujibu wa Yanga hata zile tatu walizonyimwa Simba na mechi yao sio penalty. Maana Yanga hawajawahi kujua penalty na hawana maarifa, na tunazungumza nao mara nyingi. Na wewe ukioji mpaka kuanzia leo anza kuwahoji hiyo sheria ya penalty ni namba ngapi iliyoruhusu, uone shida itakapokuja.
yani kama wanaijua au hawa
Wewe si ukitoka hapa kwa wahoji utakutana na umia, hakuna hata mmoja anajua. Yaani wanaamini hata zile alizokuwa anakatwa Kibu Denis sio penalty, na ili iwe penalty ni lazima wapewe Yanga. Hiyo ndio shida yao. Sasa ili upate penalty uwe na wachezaji wanyumbulifu, wanajua niko kwenye penalty box, nikiguswa nifanyeje ili iwe penalty. Yenyewe ni taaluma pia. Lazima uwe na mwalimu anayefundisha. Simba wanafundishwa na mwalimu ambaye alikuwa striker. Hujui hilo? Aliwahi kuwa mfungaji bora ligi namba 1 South Africa.
Fadlu Davids.
Mwanaume wa kazi. Sasa master usiite hivi hivi. Ukitaja Simba sema timu kubwa Afrika Mashariki, Fadlu Davids taja master, usipate dhambi Jafeti.
Sasa tunataka kujua kwa sababu kwenye ulioyazungumza nikikunukuu inaonyesha kwamba Arajiga si mwamuzi mbaya, ila shaka yenu ni wale wanaokuwa nyuma ya waamuzi.
Sio ukaenda motoni. Ndio.
Sasa unaamini kwamba sheria 17 zitakwenda kusimamiwa vile ipasavyo?
Tumejipanga. Tumejipanga. Shika mimi ninavyokuambia tumejipanga. Sisi tunaenda kuwafunga Yanga katika hali yoyote, tumejipanga. Kwa maana hawa wachezaji kwanza nimesema kuanzia eneo la ulinzi la Simba ambalo linatunzwa na wachezaji wawili, Shamalon Fondo unamuona mazoezini, maana sina pressure, likitunzwa na mtu mwenye maarifa mengi kabisa Abdulrazak Hamza. Kushoto na kulia ni watu wenye umri mrefu katika mpira kama mamba, yani wanajua hii nikikwepa atakwenda kufunga anachukua, hii nikiacha anaenda kudondoka. Namkusudia Shabalala Mohamed Hussein na watu wenye wake wazuri. Shomari Kapombe wameoa wake wazuri na hawana skendo. Hapa siingilii ndoa za watu, nieleweke, kuna watu wanafiki tu. Umeelewa, wanawasifia wake zao. Lakini mbele kuna mtu mlokole anaitwa Kagoma. Ana nidhamu kubwa sijapata kuona. Yaani ingekuwa masuala ya dini huyu unamuita ni mchungaji. Mimi namuita mlokole kwa nidhamu yake alionayo. Juu pale nadhani mwalimu hii sasa nisimtengenezee mazingira mimi. Pamoja na uwezo wa Ngoma wa kupiga tachi zile nzuri, angeanza na Mavambo.
Dibra.
Kwa maana ya kukata ule umeme. Kwa nini? Kwa sababu juu ya Mavambo kutakuwa na namba 12. Kumbe siku hizi katika mpira zipo namba 12. Hii nimejua juzi.
Na umeiona juzi.
Nitakuja kukufundisha wanafanyeje siku nyingine katika kipindi.
Okay.
Sababu mimi najua red card atakayesababisha ni Elie Mpanzu Kibisawala. Mtu ambaye sasa wachambuzi wote wamekubaliana hakuna mfano.
Yaani kwamba wewe unachokubaliana ni kwamba Mpanzu kwenye hiyo mechi atasababisha Arajiga
Ndio mtu ambaye analo goli la kufunga mimi nilivyoona kwa taaluma yangu. Lakini ndio mtu atakayesababisha mikwaju wa penalty na ndiye mtu atakayesababisha faulu nyingi na red card. Ni Kibisawala Elie Mpanzu. Kwanza watamkamia sana sababu ni tabia yao. Na yule mwamba nimejaribu kumfanyia tafiti za kutosha, umkuti katika njia. Yule kama Miquissone yule akiwa on fire, ila Miquissone anazidiwa na huyu Konde Boy.
Konde Boy.
Ila Konde Boy anatakiwa asome na huyu kwa sababu huyu mwamba mguu wa kushoto ni mguu wa salama, mguu wa kulia salama, wanagawana Muhammad na Yesu. Yaani miguu yote inafanya kazi za dini. Umenielewa vizuri? Sikiliza bwana Jafeti.
Wewe Kibisawala kwa sababu yupo ndio maana unampunguza kidogo Konde Boy Luis Jose Miquissone.
Na mheshimu Miquissone. Sijawahi mimi hata Clatous Chota Chama. Yaani yupo kule kaenda kujiua mpira.
Sijawahi kumpunguza mimi mtu thamani yake tena kama kapita Simba. Ila nasema ukimtazama Kibisawala unamuona Luiz yule na pengine na kidogo yake, na ndo ana 20% ya kucheza. Ile 75 kaongopa. Na bado mguu wa kulia na wa kushoto wote unazungumzia dini. Yaani mwamba yuko sawa sawa, unahitaji wapi akakuadhibu? Kitu gani hajafanya? Muda mfupi. Naam.
Umewataja wachezaji katika maeneo yao, lakini mara kadhaa tumekuwa tukikigusia kikosi cha Simba Sports kinapokwenda kukabiliana na timu nyinginezo ambazo tayari zishakutana na Simba Sports. Tukianzia hapo katika nukta hiyo, Simba kwenye uimara na madhaifu yake na Young Africans katika uimara na madhaifu yake, unaona Simba ikienda kunufaika kipi hasa kwa Young Africans katika madhaifu ambayo huo unayazungumza kwa Young Africans?
Yanga hii ambayo naiona sasa udhaifu wake unaanzia kwa kiungo namba 6 ambayo wanamuamini sana Khalid Aucho.
Khalid Aucho,
Yani kuanzia idara hiyo kwenda mpaka kwa golikipa wao, Yanga wanafanya makosa mengi sana.
Djigui Diarra. Yaani sasa hapo umerudi nyuma
Yani mimi nawashambulia Yanga, nawashambulia yani nyuma kote, hawana sehemu ambao wako on fire, hawana.
sio kwa Boka
Yani narudia tena kusema kwa sababu miongoni mwa watu ambao walifanya penalty mechi iliyopita alikuwa ni Boka. Maana yake ni kuto, yani Boka amecheza dakika 90 akasababisha penalty ya kutolewa. Lakini amecheza Mohamed Hussein Tshabalala dakika 90 ya kufanya kosa hilo. Umeelewa maana yangu? Maana Mohamed Hussein alikuwa bora sana kwenda kuchukua mipira watu wa Yanga kuliko Boka kwenda kumchukulia mpira mtu wa Simba. Boka alikuwa anakwenda kumchukulia mpira mwanamume alionyonya miaka miwili. Na mkusudia Kibu Denis Prosper. Alishindwa akakita na akasukuma akafanya vitu viwili. Maana yake huyu ni tatizo. Umeelewa? Ukija kwa Dickson Job kama ataanza nadhani ndo atakayecheza. Ukija na Baka, tukubaliane ni watu ambao wanafanya makosa mengi kwa sasa. Yaani wao wanachofanikiwa ni kubutua mipira kutoka kwao kwenda mbele, wana utulivu mdogo ukiwashambulia na wanafanya makosa mengi kwa maana ya kuvaa mili ya watu. Sawa eh? Upande wa kulia yupo huyu nani Mwenda. Yaani ni mtu ambaye sijui itatokeaje. Kwa sababu mimi nikwambie kweli kwamba Mwenda ni mzuri sana. Ni mzuri sana katika kushambulia, ni mbovu sana katika kukaba. Mwenda ni mzuri kweli kwenye kushambulia.
kwamba utanufaika naye katika hilo eneo.
Yaani wakati wana mpira, lakini wakiwa hawana mpira, yani Mwenda atakuja kutukana na watasema Simba tumempa chochote.
Wakiwa hawana mpira,
Golikipa wao sasa ndio amekuwa golikipa anaongoza kwa kuteba mipira ili afungwe. Kwa hiyo sisi tunaenda kunufaika kuanzia kiungo mkabaji wa Yanga kuelekea na ukuta wao mzima pamoja na mlinzi wa goli. Yanga ni wadhaifu sana. Simba sikasemi Simba wako perfect kwa 100%, si kweli. Simba wanao udhaifu, lakini udhaifu wa Simba ni kujisahau, yani kudharau wapinzani. Udhaifu wa Simba uko hapo. Yani nazungumza timu nzima.
yani shida ni kwenye kudharau.
Wana kawaida ya kujisahau. Kwa mfano wakipata matokeo huwa wanahisi mpinzani hawezi kuwaadhibu. Sawa? Kama watafanya hivyo wanaweza wakaipa mwanya Yanga tukaifunga katika chache miongoni mwa magoli, kwa sababu lengo ni kuadhibu Yanga 3 na kuendelea. Sasa ikiwa 3-2 maana yake wametuumiza sisi. Hatutosikia raha. Udhaifu huo Simba wanao, kudharau watu wengine. Lakini kwa maana ya mtu mmoja mmoja, Simba hawana sehemu wanayovuja hata moja. Ukiniambia Samuel Fondo kosa lake lipi, utasema kajifunga. Sio amevujisha, kuna nani alikuja akashindwa kukabiliana naye, sio kweli. Ukiniuliza Abdulrazak Hamza kosa lake lipi, nitakwambia akajifunga. Haya ni makosa ya kawaida kimpira. Na ndio tunaposema Simba iko imara katika idara hizo. Na nikwambie, hii kila siku nalizungumza, ukiacha goli ambalo tulijifunga na Yanga, hakuna timu imetuadhibu sisi zaidi ya hizi suluhu mbili. Hakuna. Huwezi kufanya hivyo kwa Simba kwa sababu wako bora kweli kweli. Sababu hata wao ndani ya uwanja wanakulazimu wewe kurudi nyuma kufikiri itakuwaje. Na sisi tumesuruhu na watu ambao walikuwa nyuma ya mpira counter attack. Si ukishambulia kama sisi, wewe adhabu yako kubwa utakuja kucheka wewe. Jafet.
Mara ya mwisho Kibu Denis, ukiachilia kimataifa, tukirudi hapa ligi ya ndani, mpaka anakwenda kuongeza mkataba wa kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports kabla ya kwenda kule alikokwenda ughaibuni. Alifunga dhidi ya Young Africans, lakini kutokea hapo Kibu anaimbwa kwa sababu ya jitihada zake katika uwanja. Vipi katika mechi ambayo unamzungumza Kibu zaidi pamoja na Elie Mpanzu, kuna lolote ambalo unalitarajia kutoka kwa Kibu Denis, achana na Mpanzu ambaye tayari ushaona magoli hapo katika mguu wake?
Kwanza unapozungumza Kibu Denis Prosper ukazungumza na Dabi, unazungumza mtu ambaye Yanga huwa wanamuota. Umeelewa vizuri? Yaani unazungumza mtu ambaye Yanga huwa wanamuota. Hajawahi kuwa mwepesi hata siku moja. Na nikwambia hajawahi kuwa mwepesi, shika hivi, hajawahi kuwa mwepesi hata siku moja. Na unapomzungumza Kibu, unazungumza faulo nyingi. Yaani nyuma ya Kibu lazima Jantas ya Hoa awepo uwanjani.
Maana yake atakuwa anatoa faida kubwa katika hilo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi watu tunawategemea kwenda kuwapa ugumu beki ya Yanga ni Kibu Denis na Elie Mpanzu, ni watu wawili tu ndio watu tunawategemea. Ni Kibu Denis na Elie Mpanzu, nategemea wanaenda kupeleka ugumu, yani sijui ni utaje ugumu mara ngapi. Wanaweza kwenda kusababisha, na siku hiyo nikwambie Jafet, hutomuona yule nani yule wanamuita Boka anapanda, utanikumbuka.
Licha ya spidi zake kaka.
Hutomuona Boka anapanda, yani ndo ili watoke salama. Hutomuona huyu Mwenda anapanda, hutomuona Baka wala Dickson Job amesogea, hutowaona. Kwa maana ya shughuli ya watu wawili huyu, mwanaume Kibisawala mwenye nyimbo Kongo na Kibu Denis alonyonya miaka miwili. Akabiki wewe juzi na Costi Sumona, alichukua mpira akaja hadi katikati akatoka akarudi akaenda na huko akatoka, yani kazunguka mpaka alipoamua akataka kutoa pasi tu akamdondosha. Kwa hiyo tegemea matokeo bora kutoka kwa Simba, tegemea mechi yenye nguvu, hali na mechi yenye ushindani, naamini watarukaruka, lakini pia siku hiyo tutakula daku vizuri tu. Bila kujali itakuwa nini wala nini, tutakula daku vizuri. Tutawaachia lawama wao, sawa wanamlaumu nani.
Mmejiandaa kwa matokeo yote kaka.
Ya kutosha sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja, taktiki ile ndo mnaita mbinu mwalimu Fadlu ameshamaliza. Wewe subiri matokeo, utaitwa Simba sasa hivi.
Yapo mengi yanayokuja Seifu. Mimi kwa hapa nilikuwa nataka kusikia maoni ya wadau wanazungumza lipi kuhusiana na mwamuzi ambaye atakuwa ndiye anayezitafsiri sheria 17 katika uwanja na si mwingine zaidi ya ule wa Benjamin Mkapa. Mara nne mfululizo haikuwa nzuri zaidi kwa Simba Sports, licha kwamba haimnyimi matumaini Seifu Mipapa kuendea mchezo wa tarehe 8 ambao wao wanaingia kama wageni wa mchezo huo kwa wenyeji wao ambao ni Young Africans. Mambo yameanza kuchangamka kwelikweli kuhusiana na dabi yenyewe husika. Maalim Seifu, tukisema tuzungumze kuhusiana na dabi, yapo mengi ambayo kila unapozungumza unazalisha swali na hatutamaliza kulingana na muda wetu jinsi unavyotutupa mkono. Mimi tu natamani uzungumze na familia, uzungumze na wadau, kwa sababu kwa nafasi tutakayopata tutakuja kuangazia ni maeneo gani ambayo umakini unatakiwa kuongezeka, nini ambacho Simba wanatakiwa kukifanya, kwa sababu ndio timu yako na tunaongea na mwana Simba, ili wahakikishe basi wanakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini kwa eneo la mashabiki, wanachama, lipi ambalo wanatakiwa kwenda nalo mpaka tarehe 8?
Bana, kwanza nimpe pole kakaangu bwana. Kutoka katika mji wa London amepata flu, ndo mafua kitaalamu. Aliniambia jana nimpe pole sana na nimwambie Mungu atamuafu. Familia yangu ya Leicester City na brother wangu Kiza, yani sasa nisimsahau, nilimwambia atengeneze tawi Amerika. Sababu miongoni mwa timu ambayo ina matawi mengi ni Simba duniani, yani tuna matawi yes sisi yani lengo litengenezwe tawi, mimi nipate kwenda Amerika nikazindue.
Itabidi tukalizindue sisi wenyewe tujue
Brother Kiza, popote ukisikia ujumbe huu fanya utaratibu wa tupate tawi la Simba. Nisahau wadau wangu kiujumla, mimi nasapotiwa na familia yangu, kwa maana jamaa, marafiki ambao ninao, hawa hawajanitupa, nabii akubariki kwao, lakini mimi wananikubali kwamba bwana fanya kazi tutaenda mbele, na wadau ambao wananifuatilia maeneo mengine na mama mlezi Bi Grace pia nisisahau, na wengine wengine, ila kubwa tuwe wabaguzi katika majambo hayo.
Wanakubali.
Na nisisahau bwana, kama kuna changamoto yoyote ya mambo ya nyuma ya pazia unaweza ukamtafuta Kasim Maji. Asisahaulike Sheikh Kasim Maji kwa sababu ya dua. Lakini tuwe wabaguzi, ukifika dukani agiza mokola, mwambie nipe mokola, kwa maana ya kufungulia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ikinyoa mokola tarehe 8 wanakufa, na ikinyoa mokola tutakuwa mabingwa wa Federation ya Kafu na mabingwa wa Federation hii ya TFF ambayo iko chini ya CRDB. Yani msingi kuwa wabaguzi. Hayo mimi ndio mwisho wangu shekhe. Tusubiri tuwatengeneze watu tarehe 8.
Bana, kama unavyosikia matusi tu tunaomba yawe mafupi mafupi kwa sababu ya hisia, lakini ni Maalim Seif kwa namna ambavyo amezungumza.